Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwa kipindi cha miezi miwili kutoka Septemba hadi Oktoba mwaka 2018, zaidi ya watu watano walipoteza maisha huku mmoja akipata majeraha kwa ajali mkoani Ruvuma. Hivyo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na vyuo vya ufundi wameendesha mafunzo kwa miezi mitatu ili kuwajengea uzoefu madereva wanaotumia vyombo vya moto.
Matakwa ya sheria yanamtaka dereva awe mahiri, awe anaweza kukiongoza chombo chake akiwepo barabarani, lakini pia awe na kitambulisho kwamba amehitimu mafunzo ya aina fulani ya uendeshaji wa chombo alichonacho, ambako hiyo ni leseni ya udereva.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Pili Mande amewapongeza wale wote waliopata mafunzo hayo na hapa akatoa rai.
Mafunzo bado yanaendelea kutolewa, wanashawishiwa na hawa waliosoma wanakuwa ni wajumbe, wanakuwa ni mabalozi kwenda kuwaelimisha wengine wafike madarasani. Darasa bado linaendelea kuanzia kesho mpaka mwezi wa 12. Baada ya hapo hatua kali zitachukuliwa kwa wale ambao watakuwa wanavunja sheria za usalama barabarani makusudi.
Jonas Lema ni miongoni mwa wahitimu wa mafunzo hayo. Anasema kutolewa kwa elimu hiyo kwa madereva wa vyombo vya moto itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali za barabarani.
Nimejifunza mengi, haswa swala la kusema kwamba mpe mwenzako kipaumbele hata kama uko kwenye sheria ili kuokoa ajali, kwa sababu kwanza inaniokoa mimi mwenyewe, lakini na yule mwenzangu inakuwa kwamba tayari nimeshamuokoa hata kama chombo chake kilikuwa kimekosa breki au kilipata hitilafu.